Majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira Afrika Mashariki. Hii ni Amka na Baraka One TV tarehe 18 za mwezi wa 8 2026, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka One TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Na kwanza ni muhtasari wenyewe wa habari za moto. Fizi, mapigano yaripotiwa kati ya M23 Wazalendo wakiwa na FARDC maeneo ya Minembwe. Bukavu, raia Bukavu walahani M23 kwa mateso wanayopitia. Gabon, Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo afunguka mazito. Huku unasikiza matangazo yetu ya Amka na Baraka One TV kupitia Mutula FM kutoka huko maeneo ya Shabunda. Vilevile usikose kushiriki na sisi katika Operation Saidia Mzalendo na pia kuendelea kusikiza Mwangaza TV ambako utakutanana na baadhi ya matukio ambayo yako na rindima kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na bila kupepesa macho, tuanze na taarifa hizi kutoka jimboni Kivu ya Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ndani ya tarafa ya Fizi. Mapigano makali yaripotiwa eneo la Minembwe kati ya M23 Twirwaneho Red Tabara na FARDC Wazalendo. Mapigano yenye kiwango kikubwa yamesikika tena hiyo tarehe 17 ya mwezi wa 8 2026 kuelekea majira ya saa 4 asubuhi maeneo ya Minembwe, huku ikijumuisha vikosi tiifu kwa serikali FARDC pamoja na washirika wao ambao ni Wazalendo dhidi ya muungano wa Twirwaneho Red Tabara ambao ni washirika wa magaidi wa M23 RDF kutoka nchini Rwanda, maeneo ya milima ya nyanja ya juu tarafani Fizi, jimboni Kivu ya Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mapigano hayo yamejikita zaidi katika vijiji vya Nyaruhinga pamoja na vijiji vya Mukoko, ikiwemo pia na baadhi ya vijiji ambavyo hapo awali vilikuwa katika udhibiti wa magaidi wa M23. Kwa sasa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikishirikiana na Wazalendo wamekuwa wakiendesha operesheni kali na kabambe ya kumaliza moja kwa moja uwepo wa magaidi wa M23 katika milima ya nyanja ya juu pamoja na ile ya nyanja ya chini. Kutoka kwenye uwanja wa mapigano kwa sasa, majeshi ya Rwanda pamoja na M23 wamejikita katika mipango ya kujaribu kuvuka ili kusonga mbele, lakini wamekuwa wakikutanana na vizuizi mara kwa mara kutoka kwa Wazalendo. Uwepo wa Wazalendo katika hayo maeneo unawanyima raha kabisa M23. Mipango yote ambayo imekuwa ikipangwa na M23 inaonekana kufeli ni kutokana na Wazalendo kusimama na kuwa tayari kupigania taifa ambalo wanadai kwamba ni taifa lao, na hivyo hawezi kuacha mtu yoyote kuchukua eneo ambalo ni la mababu. Ukiachana na maeneo ya Minembwe ambako hali bado haijatulia kwa sababu vikosi tiifu wa serikali bado vinaendeleza kuwasaka M23, ni kupeleke maeneo ya ngazi za juu mwa Kivu ya Kusini. Mipango ya M23 yawekwa wazi na raia wanaotoka kwenye mashamba huku wakikutanana na milolongo ya magaidi wa M23. Tukianza na eneo la Toyota, hapo ni ndani ya jiji la Bukavu huko jimboni Kivu ya Kusini, ikiwa ni kaskazini mwa Kivu ya Kusini. Toyota gari sita zimeonekana zikishusha wanajeshi wa M23 Maeneo ya Bushigi vilevile kumeonekana mlolongo wa magaidi wa M23 na wengine pia wameonekana maeneo ya Nyamuhoza wakiwa wanapanda. Pia upande wa Kaziba idadi kubwa M23 imeonekana ikizidi kuwashusha magaidi wa M23, lengo haswa likiwa ni kujaribu kujikusanya kwenda kuongeza nguvu Minembwe na wengine kujaribu kushuka kwa ajili ya jiji la Uvira. Kutoka maeneo ya uwanja wa mapigano, ripoti hii inasema yafuatayo.
Wandugu wapenzi wazalendo wa mjambo. Habari hizi za M23 hapa Toyota bana pakulia hapo magari busita, kulikuwa makamio butatu na ule butatu wa kidogo, na wale basuda banajigabula gabula bote banala ku mashamba mashamba, ile njia ya kuingia Bushigi, ile njia ya barabara kwenda Bushigi ile kutokea Toyota ya Nyantende na fasi banitaka Nyamuhoza kule kwa banasukulia magari ya mwele kurubiri ya kutoka Kasi kule nako banapakuliako bengine bugari buine na banajipanga panga wote kule. Tunajiuliza kama kuko makonsinze biko nazo tunakosa. Na ngambo ya nani ya Kaziba mule mutere Kabambia Kaziba inasemeka kwamba M23 wengi sana, wengi habana hesabu beko na pakuliwa pale, aseme babo banasema mpaka sasa bafungule front ya kukamata Minembwe tena bupya na Uvira apatiri ya pale Kaziba njo kwenye zile maranforo ziko nafikiria ambazo zitapiga ile eneo ya Minembwe Uvira, seme selo Gisibowe na selo mahabari zenye tulipata. Ndio pale wazalendo muwe makini na mjitayarishe sana, msikuwe nalala usiku, msikuwe nalala mchana. Mchana mnaweza kusinzia, lakini hange kusinzia usiku. Mfanye mtume watu wenu, mtume maransenyema zenu zitembee, ziangalie angalie majira ya hapa huko iko saba na habari ambayo biko nayo ya hiyo wakati mwangalie sana kabisa. Njoo vile tunajiuliza vile venye bana pakuliwa kule kunyantende, wanamke wenyewe walikuwa kwa mashamba eneo za kule Toyota, wote wanatoka kwa mashamba wakiwa na boga, wanaenda manyumba kwao, manyumbani kwao juu ya woga ya kuona ile jeshi la M23 ni nyingi na wanasambarana kwa mashamba kule kwa ile barabara yenyewe inaelekea Bushigi kwenda fasi ambao wanaita Mushondo. Njoo hivyo Mushondo ni maparti za ile eneo mapenzi. Mushondo ni eneo ya kilima yenye mapenzi alikuwaka eko, na wale wengine ambao wanashukia fasi itwayo na Muhoza. Na Muhoza ni ile kulubiri kutoka Kasihe. Kuna fasi ambapo wale wa marasta wanasukuliaka makamio za kabambi, ndio yenyewe banitaka na Muhoza. Hiyo eneo nayo ina lengine jeshi kubwa sana ambayo magari kama ni butano ndio wenyewe nabo balipakulia pale nabo kaingia ingia kuma karite pembeni ya barabara na bobita namna ile tu. Njore ikajiuliza eske aba bwana biko na konsinya ya wazalendo ubie namna gani? Ndio na mimi naona ile information nasema ni ambia kwa wazalendo wanaokuwa ndani ya grupe na maeneo zingine zote wapate kusikia hizo habari za leo lendi le 17 ya mwezi wa sita, mwezi wa mnane plutôt, le 17 mwezi wa mnane 2026.
Baada ya ripoti hizo kutoka kwenye uwanja wa mapigano, ni kukumbushe tu ya kwamba mpaka sasa hivi bado hali eneo la Minembwe, milima nyanja ya juu na sehemu zingine, harakati bado zinazidi kuendelea tu kuwa vizuri kwa upande wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni kufikishe moja kwa moja, ni kurudisha jijini Bukavu ambako raia ndani ya jiji la Bukavu walaani M23 kuwa chanzo kwa mateso wanayopitia.
Kwa sasa asilimia 99 ya wanaoishi ndani ya miji ambayo inamilikiwa na magaidi wa M23 wanapitia mateso makubwa yasiyokuwa na mfano. Baadhi ya wananchi sasa wamegeuka kuwa watumwa wa magaidi wa M23, wamekuwa ni ombaomba na wanaishi chini ya mamlaka, chini ya mkono wa chuma kutoka kwa magaidi wa M23. Wafanyabiashara kwa sasa waliokuwa wanafanya biashara kutoa nje na kuingiza ndani ya jiji la Bukavu, kazi hizo kwa sasa zimeweza kunyang'anywa na watu wa M23. Nazungumzia Wanyarwanda wanaotoka nchini Rwanda. Kauli ya kutoka Rwanda kuingia Kongo mara kwa mara, hiyo imekuwa ni kawaida kwa Wanyarwanda, lakini sio kawaida kwa Wakongomani kutoka Kongo na kujielekeza Rwanda mara kwa mara. Baadhi ya wafanyabiashara waliokuwa wanafanya biashara kutoka Tanzania na sehemu mbalimbali kuingiza jijini Bukavu kwa sasa wameacha biashara hiyo kwa sababu wanajikuta wanalipa gharama kubwa tofauti na jinsi wanavyolipa raia kutoka nchini Rwanda. Kutoka ndani ya jiji la Bukavu tulizungumza na mmoja kati ya waliokuwa wanafanya biashara ya kutoa mizigo nje ya nchi na kuingiza ndani ya jiji la Bukavu, lakini biashara hiyo kwa sasa imevamiwa na Wanyarwanda huku wakiteseka na wakihitaji msaada zaidi kutoka kwa jamii ya kimataifa pamoja na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Jambo Rajabu, mimi nasikia kuko mtu mwa Bukavu, émission yako ya Kenzere, mtu mwa Bukavu anakuambia kama Banyarwanda banavuka habatagongesha, lakini ishie Bakongomani ifo tunakuwa na document. Mimi natafuta kucorriger pale kidogo, na Banyarwanda banajua mie kwangu ni karibu na douane, njo kwangu na hivi niko nakusemesha niko kwangu, mie kwangu ni karibu na douane. Banyarwanda banavuka banagongesha, lakini anaweza vuka saa yoyote ile anapenda, même ata 22 0 heure anavuka. Mais we Mkongomani hautavuka saa unataka. Mie hapa nilikuwa nafanya buchuruzi, nilikuwa nauzisha buchuruzi fulani inatoka Tanzania, Dar es Salaam inaingia Bukavu, mi nauzisha ile ya kuungaunga, lakini nilishaacha kazi na haiko mie peke, tuko bamingi Bakongomani tulishaacha, tushaikala, tushaachia Banyarwanda bakafanya kazi juu waliingia mkazi zote. Sasa unakutana wewe unavukisha vitu kudouane, kudouane banakulomba kama ni supposons $500, we Mkongomani, Mnyarwanda atalipa sa munaingia musoko munaanza uzisha vitu, ujimagine wewe mwenye ulivukisha kitu ku $500 na mwenye alivukisha ku 100, mtauzisha sawa? Hamtauzisha sawa. Ile njo mimi nakwambia réalité Rajabu, na ile mi niko na mi naiishi na ingikuwa seme mi siishi nabo hapa sana juu niko entouré nabo hapa, kama ningikwambia kabisa na majina yabo wenye wanafanya vile, lakini juu ya sécurité yangu na batoto yangu mi siwezi kukwambia majina, lakini ile njo mimi nakwambia juu mi nilikuwa natumika nabo buchuruzi, banakuya banakia uzisha banarudia kwabo. Na ingine kitu saa utafanya ingine émission Rajabu, she Bakongomani sheni tulishakajipatia Banyarwanda batuzoee. Hii siku leo niko nakwambia tuko leo tuko le lundi le 17, tuko wakati isa yenye basema kama wanafunga vya kama vya Ebola. Hata Mkongomani kuwe nini haungivukaka Rwanda. Mwenye Rwanda alikuwa anavuka tu anaingia huku na narudi. Ndio shi tukakuwa tunabauliza sasa, shemo nasema tukienda Rwanda tutawabebea Ebola. Ile Ebola mko naogopa Rwanda, hiyo mko munakuya huku na munarudie, hatutawapagala yo huku Kongo, kisha munaibeba kule kwenu Rwanda. Wanatuambia seme shie hatuna vya kusema tena, njobe wanatujibia shie tunyamaze, tufunge vinywa, hatuna tena kitu kya kusema. Lakini kitu kya ajabu kenye kilisha ni kinanikwaza mwa hii siku, semaine passée ilikuwa samedi ya salongo, semaine yenye inaisha, mi naenda kubalabala magharibi kusema niuze kumalégumes juu mie niko karibu na douane, naenda kubalabala niuze malégumes. Mwenye mi nataka uzia légume ni Mkongomani, juu mimi siuzie mwenye Rwanda, Mkongomani ananiambia kama légume hii siku, mimi namwambia mulishaanza uzisha tena légume juu Mbele bakongomani bakukuwa tena banabapatia kazi. Aba mama bakusha ba malegime bako bananzaka enda Rwanda kulangula, Banyarwanda banakatala, hatuta balangulishi. Donc abo njo banakuya huko banakuwa badetaya na huku Kongo. Sasa mwa hii siku bashafanya komite, bashagabulana bale bale Banyarwanda kule, haiko kila siku njo bale bamama bale ba malegime, matomate, matungulu, maepisi, mapoivron nini banapashwa vuka. Donc bashako kama na groupe kama tatu, kuko bakukuya mardi, kuko bakukuya vendredi na kuko bakukuya kama ni mardi, siju sikumbuke ni trois fois par semaine. Kisha sasa bale benye kama kuko balivuka lundi, inabidi tena bakivuka kama ni vendredi. Bakongomani sasa bo biko banaenda kule Rwanda, banaambia Banyarwanda, banabambia mutusaidie, mutuvukishie. Juu bo peke Banyarwanda bo banabambia haiko tumake hii groupe haitavuka leo, ile groupe yenye balikatalia haitavuka leo. Shie bakongomani huku ndio tunaenda sasa, tunakamata vitu vya ile groupe yenye balikatalia haitavuka, tunavivukisha sawa vile shie tunatoka uza vitu vyetu vya kukula kunyumba. Sawa wanavuka wale wanavuka mevide, inafika hapa wanapatia Mnyarwanda na uzishi. Ndio mimi nikaambia sasa ule mama, hamuko sawa kabisa. Saa yenyewe walikuwa wanavuka kiolela, balikuwa nakatala kubalangulishia porque na nyinyi mupate chakula ya batoto. Aye sasa basha bafanye na kwa ya magrupe njo zivuke. Weye tena wanakuwa wanaiba uchuruzi, unaenda tena kule weye njo nenda kamata ile saki yake unamvukishia, unasema bongo kama ni vitu vya kwenda kufanya amu vya mafete au ni kama nani hamuko sawa. Ile njo liniluma, njo maana na sheba Kongomani kaka Rajabu shebe tunaenda tunapatia watu valere mwevi ya ajabu. Ndio nikamwambia ule mama make na wako naenda kule nda bavukishia sasa ndafanya sasa ndakula aye. Nikasema njo maana aba watu biko wanatuzoea mwa hii mafaiblesse yetu tuna shi. Mie sasa niona mimi nachoka na kazi. Nilikuwa na pale nilikuwa mtumwa wabo, nilikala mwangu, mimi naikala niko nateseka. Mimi naikala mimi nataka shinda kunyumba, mimi naangalia watoto biko wanacheza, tukipata kama ni murongo ya maragi tunakula, lakini mimi naona tu basi bishe tu pale mwone bakie tu pale, niko naona kama huyu mtu ndio alikia uwia kazi, kisha tena nilikuwa nakimbia nyuma ya mgongo yake. Bingine vitu kaka Rajabu, sasa unakuwa unapana emission, unakuwa unatuambia na shiba Kongomani, bingine tu tunawapatia valeur, tuko tunawapatia valeur sio ku niveau gani?
Biashara yote kwa sasa hivi imedhibitiwa na watu wanaotoka Rwanda ambao ni familia za wale wanaoshikilia silaha nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Serikali ya Rwanda imeweka jiji la Bukavu, Goma na maeneo mengine DRC kama vile shamba lao la bibi, huko machafu ambayo hayafanyiki Rwanda, lakini wanayaruhusu kufanyika nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huko nazidi kusikiliza matangazo yetu ya Amka na Baraka 1 TV kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na vile vile matangazo haya unapata vizuri kupitia Mutula FM kutoka huko maeneo ya Shabunda, na usikose pia kuendelea kushiriki na sisi kupitia Operation Saidia Muzalendo ambayo itakufanya kuweza kuwafikia wazalendo kokote ambako kwenye wanapatikana uwanja wa vita. Jidi Kizenga Tembele, King Sele, Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba, Dedone Butoto, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, Da Feza, Da Letesha, Da Asha, Da Arena Kisi Kandeke, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramake Afrika Kusini, Mohamed Papire Jabu kutoka Afrika Kusini, Peter Mugisho wakiwa bado wako nasikiliza Baraka 1 TV ya Haya Hussein kutoka Dar es Salaam. Tuingie huko Gabon ambako rais wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo afunguka mazito wakati akiwa kwenye ziara ya Gabon, ziara ya kikazi. Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ameonyesha kwamba nchi hii ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo haiwezi endeshwa kwa kugawanya watu na pia haiwezi endeshwa kutokuwa na ushirikiano, mshikamano pamoja na kutaka kuishi kwa pamoja. Rais Felix pia amegusia swala la mazungumzo na kusema kwamba anaandaa siku zinazokuja kuweza kuongea na wananchi na kuwaambia kile ambacho kiko kinaendelea kwenye uwanja mbalimbali wa mapigano na pia hali ya kiusalama inazidi kuendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kuhusiana na mazungumzo dialogue inclusive ambayo wa baadhi ya wapinzani wamekuwa wakililia na kutaka Corneille Nangaa, M23, Hippolyte Kanambe waweze kuhusika. Rais Felix amesema ya kwamba mazungumzo yanayoandaliwa kwa sasa yatakuwa na utofauti mkubwa kuliko na yale mazungumzo ambayo yaliwahi kuwa nazungumzwa hapo awali, ambayo mwisho wa siku ilishia magaidi wote walioshika silaha na kuyaondoa maisha ya Wakongomani kuingizwa tena kwenye serikali na hivyo kuendelea kunufaika wao wenyewe, huku wale waliopata madhila ya vita wakibaki bila kuwa na msaada wowote. Rais Felix amesema pia muda si mrefu ataitisha mazungumzo na jamii yote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kutoka Gabon alizungumza yafuatayo.
Et pour développer un pays comme le Congo, il faut qu'il y ait une cohésion nationale. On ne peut pas diriger ce pays dans la division. On ne peut le diriger que dans la cohésion. Et donc j'avais tendu les bras à tous ceux qui voulaient venir comme compatriotes pour le dialogue. Une autre occasion que nous offrons pour provoquer cette cohésion nationale. Voilà pourquoi il y a ce dialogue. Dans les jours qui viennent, normalement, je vais m'adresser au peuple congolais pour en expliquer les tenants et les aboutissants. Mais d'ores et déjà, je peux vous dire que ce dialogue ne ressemblera en rien à tout ce qu'il y a eu comme dialogue dans notre pays.
Na baada ya ziara hiyo Gabon, kwa sasa Rais Felix yupo nchini Tanzania ambako amekutanana na Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, huku pia akiendeleza harakati za kuzunguka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kutafuta uhusiano mzuri na washirika wake nchi jirani. Red Tabara na M23 watwangana huko maeneo ya milima ya nyanja ya juu. Kisa ni kwamba kwa sasa M23 wameonekana kutokuwa tena na matumaini na muungano wa Twirwaneho, maana wameanza kususa mapigano na kusema hawataendelea tena na mapigano, huku M23 wakiendelea kuwasapoti Red Tabara ambao siku za hivi karibuni walitangaza nia yao ya kutaka kwenda kuangusha utawala wa Burundi. Kitendo hicho Red Tabara inaona kama inacheleweshwa na Twirwaneho ambao wao hawataki kupigana, na endapo watapigana ndipo watapata nafasi ya Red Tabara pia kuweza kwenda kuanzisha mashambulizi nchini Burundi. Kwa upande wa Uvira, risasi za kila siku zinawachosha wananchi ndani ya jiji la Uvira. Kitendo hicho kinaweza kikafufua pia mawazo ya kusema wakati tuko na M23 tulikuwa tusikii milio milio ya risasi, kwa nini kwa sasa uwepo wa watoto wetu ambao tunategemea ndiyo inakuwa chanzo cha risasi kila kukicha? Tabia hiyo inaombwa kuweza kuachwa mara moja. Viongozi wote wazalendo ambao wako ndani ya jiji la Uvira na wanajeshi wao wanahitajika kuweza kunyamazisha vijana wao na pia kuweza kuwa control, kwa sababu kupiga risasi hovyo kunasababisha watu wanapata maradhi ya moyo na hata wengine pia wanapoteza maisha kwa zile risasi ambazo zinaitwa balle perdue. Hii ambayo unasikiliza ni Amka na Baraka1 TV kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kwa asubuhi. Mengine tukutanane saa 6,